Unayetufuatilia Mwananchi Digital, tuko hapa na beki ni anaitwa Abdallah Ninja, lakini alikuwa anacheza Lubumbashi ya Kongo na sasa yuko Tanzania baada ya ligi kumalizika. Tutazungumza naye mambo mengi, utapata vitu vingi na exclusive kutoka kwake. Mambo vipi?
Mambo safi tu.
Habari za Kongo?
Nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kongo anasemaje huko?
Kongo hawana maneno, hawana maneno.
Ligi imemalizika Kongo. Labda ilikuwa ni ligi aina gani na ina utofauti gani na ligi ya Tanzania?
Ligi ya Kongo imemalizika, lakini naweza nikazungumzia ligi ya Kongo kidogo ina utofauti na ligi ya huku Tanzania. Swala la ushindani naweza nikasema lipo pale pale, lakini naweza nikasema Kongo sasa hivi kwenye usimamizi wao nahisi kidogo wapo nyuma, kwa sababu unaweza ukakuta sometime mna mechi, labda mnaambiwa mna mechi kesho, lakini siku inafika mnaambiwa mechi imeahirishwa labda mpaka siku fulani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naweza nikasema sasa hivi kidogo Kongo ligi imeshuka kidogo kiupande fulani.
Na ulikuwa ni msimu wa aina gani kwako?
Kiupande wangu ulikuwa ni msimu mzuri kwa sababu mimi nilitoka kwenye injury toka mwaka 2021. Nilikuwa mwaka mzima ule 2022 kwenda 23 nilikuwa injury, na baada ya kupona sikubahatika kupata nafasi kwa sababu kulikuwa kuna changamoto fulani zilipita. Kiupande wangu naweza nikasema ulikuwa msimu mzuri kwa sababu nilikaa miaka miwili bila kuonekana uwanjani, lakini namshukuru Mungu kufika kule nimeweza kuonesha uwezo wangu na nikaweza kucheza kila mechi ambayo nipo mzima nilikuwa nacheza. Kwa hiyo kiupande wangu naweza nikasema ni msimu mzuri.
Na timu iliyokuwa unaichezea ilimaliza nafasi ya ngapi? Lubumbashi, si ndio?
Ni timu ya Lubumbashi Sport kwa sababu kule ligi ya kule ilikuwa inachezwa kwa makundi mwanzo, mnacheza timu 10 zipo mji wa Lubumbashi ambao ndo sisi kule kuna sisi Mazembe na mji mwingine kule Kinshasa ambao ipo AS Vita. Kwa maana hiyo ilikuwa mnacheza mfumo wa makundi, timu 4 za mwanzo na timu 4 za kule ndo mnakuja kuwania ubingwa. Kwa maana hiyo timu yangu naweza nikasema ndo mara yao ya kwanza kuingia kwenye hatua hiyo. Na kwenye hatua ya playoff tulicheza, lakini hatukubahatika kuwa kwa mtu wa 4 kwa sababu kule timu ya kwanza mpaka ya 4 ndo inashiriki, mbili zile zinashiriki klabu bingwa na nyingine zinashiriki shirikisho. Kwa maana hiyo timu yangu ilishia nafasi ya 5 nahisi.
Okay, sasa tuambie, bado msimu unaokuja utarejea Kongo? Maana kulikuwa na tetesi kwamba umeshamalizana na Lubumbashi, labda ilikuwaje na
Kiukweli mimi mwanzo nilisaini miaka miwili Lubumbashi Sport. Unajua maisha ya Kongo, yani naweza nikasema mpira yani wa kule asilimia nyingi unaongozwa na viongozi wa serikali. Kwa maana hiyo hata president wa timu ya kule alikuwa ni mtu ambaye anawania nafasi ya ugavana nahisi. Ila bahati mbaya amekosa. Kwa maana hiyo toka alipokosa kidogo ukaribu na timu ikawa haupo. Kwa maana hiyo timu kama timu yani haiko vizuri. Kwa maana hiyo uwezo nahisi uwezo wa kunilipa mimi kiupande wangu nahisi hawana uwezo huo. Kwa hiyo imefika time tukakaa tukazungumza, nikamwambia bwana, tukasitisha mkataba kwa sababu ilikuwa kidogo kuna sitofahamu. Kwa maana hiyo mimi sasa hivi nipo huru, nimemaliza mkataba. Mkataba nimesitisha. Kwa maana hiyo na wamenipatia barua yangu, nimerudi zangu.
Lakini wakati huo huo tulikuwa tumesikia ulikuwa unatafutwa na timu ya FC Lupopo ambao nadhani alikuwa anachezea George Mpole, nilisikia TP Mazembe na AS Vita. Na hapa kwa Tanzania Fountain Gate, labda pia hizi tetesi zipoje, unaweza ukatuweka wazi?
Tetesi nyingine zipo, si unajua ni watu kuzungumzia tetesi, wengine wanaweza kuzungumzia ni za kweli, wengine ikawa sio za kweli. Ila tetesi mimi kama kule timu za Kongo kweli kuna baadhi ya timu zimefika kwenye uongozi, baadhi ya timu nyingine zimeniforce mimi moja kwa moja na nimezungumza nazo, ila bado sijaamua maamuzi yoyote kwa sababu nahisi hii ni kipindi ambacho mimi cha kukaa na familia kidogo, kupumzika. Baada ya hapo ili niweze kujua naelekea wapi.
Baadhi hizo timu za Kongo ni zipi labda? Ni hizo ambazo zipo kwenye tetesi ama ni zipi zipo nje ya tetesi ambazo sisi tunazijua?
Yani siwezi kusema nizizungumzie, lakini ni hivyo. Yani kuna timu ambazo zimenifuata mimi, ni timu mbili ambazo nimeongea nazo, na kuna timu moja ilifuata uongozi wangu na wakaniambia.
Ni timu tatu za Kongo.
Na hapa Tanzania hiyo tunaosikia Fountain Gate.
Tanzania unajua mimi hapa ni nyumbani, kwa hiyo kuhusiana na ofa zitatokea tu na najua zipo, lakini bado sijazungumza na timu yoyote mpaka sasa hivi.
Okay. Maisha ya kawaida ya Kongo kama mchezaji uliyafurahia ama yalikuwaje?
Mimi sipendi kuongea uongo. Mimi maisha ya Kongo kiukweli sijafurahia kabisa. Yaani maisha ya Kongo kiupande wangu naweza nikasema sio maisha mazuri, afu haswa kwa mchezaji, yani naweza nikasema kule yani huenjoy, yani huenjoy. Kifupi ni hivyo tu kwenye kutafuta, si unajua unaweza ukaenda huko utabidi upambane na maisha mpaka ifike hatua umalize.
Vitu gani ulikuwa unavikosa
Kuvikosa kivipi yani?
kwamba ambavyo vilikuwa vinakufanya uone ni maisha magumu Kongo?
Kongo wewe mwenyewe si unasikia Kongo, maisha ya Kongo, yani sio maisha ya kwa kule labda unasema unatembea tu kila wakati, kwa sababu kule Kongo kwanza saa 3 ni mwisho. Saa 3 ya usiku ukiwa unatembea, yani hivyo utakutana na askari. Kwa maana hiyo na unajua tena askari wa kule hivyo ni hela tu hapo, utoe pesa basi. Kwa hiyo yani sio maisha mazuri kiupande wangu, na sitegemei, naweza nikasema hivyo, yani kwa maisha ya kule sidhani kama nitaweza kurudi tena Kongo.
Na ikiwemo na pamoja na hizo timu zinazokuhitaji, huoni kama hizo ofa unaweza ukakubaliana nazo?
Ofa labda sasa iwe ofa kubwa sana, si unajua, kwa sababu sometime unastahimili kitu kwa sababu unaingiza kitu. Kwa maana hiyo kama ofa zao mpaka sasa hivi ni kubwa kidogo tofauti na nilipokuwepo, lakini kwanza naangalia na hapa. Kwa hiyo zikiwa zinalingana nahisi mimi tabaki hapa kuliko kurudi kule Kongo.
Lakini hiyo saa 3 Ninja kwa mchezaji si walikusaidia unapumzika vizuri nyumbani kama mchezaji hiyo saa 3, au ulitaka utembee zaidi kuanzia saa 4 saa 5 unaenda wapi kama mchezaji?
Okay, inaweza ikatokezea sometime emergency. Mfano bwana, mimi leo kama kule napokaa mimi ilikuwa hakuna labda nini Azam TV. Na mimi ni mtu ambaye sometime nafuatilia mechi za huku, unakuta labda Yanga wanacheza klabu bingwa au Simba. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo wenyewe wanaita ni sehemu ya Tanzania, hata vyakula vya Kitanzania wanaadi hii Azam TV. Kwa hiyo na mimi nahitaji kwenda pale kuangalia, kuna rafiki zangu, ukiachana na rafiki zangu sometime unajua unamisi maisha ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hata pale Azam TV sometime unajikuta kama upo huku. Kwa hiyo ni hivyo. So ukisema umefika saa 3 kama mpira, kama mechi ya Yanga ile na Mamelodi wamecheza usiku mkubwa kidogo. Kwa hiyo hata ilivyomaliza ilikuwa ni saa 5. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sio kama ni mtu ambaye labda nazurura.
Okay. Ni tukio gani ambalo lilikutokea Kongo hutakaa ulisahau?
Tukio gani? Matukio yao yapo mengi. Hivyo yapo mengi. Unamaanisha ya uwanjani ama labda maisha ya kawaida?
Kawaida, uwanjani, sana sana nje. Si umesema maskari ukikutana nao, lakini nje labda lililokutisha mpaka unaona sasa maisha ya Kongo sio ya kurudi tena.
Mimi kiupande wangu yani maisha ya Kongo ni hivyo, hakuna usalama. Naweza nikazungumza, kuna siku kama uliona labda kuna picha nilipiga mimi na engineer rais wa Yanga, ilikuwa kuna mechi pale ya Lupopo. Baada ya kucheza sisi na Mazembe, siku ya pili ilikuwa mechi na Lupopo, na akanambia niende pale uwanjani kwa sababu yeye yupo. Lakini baada ya kufika pale uwanjani mimi nataka kuingia, yani maaskari, yani naweza nikasema ni wamenipiga, yani wamenipiga kidogo kwa sababu si unajua, sababu mimi naenda pale ni kama mchezaji. Kwa hiyo kufika pale naona ananiambia sijionesha nini hivyo, wamenisukuma. Yani nikasema huko yani sio sehemu ya kuishi kabisa yani. Afu ukiachana na hivyo naona yani matukio hivyo. Hakuna usalama, yani usalama ni mdogo. Hata wenyewe wanakuambia yani ukifika tu kule wanakuambia bwana, maisha huku usalama ni mdogo, na ndio maana ikifika saa 3 watu hawaruhusiwi kuzurura. Engineer mimi nilikutana naye ilikuwa mechi ya Mazembe na timu yangu. Baada ya mechi hivi ndo namuona engineer akaniita, nikaenda, akanambia vipi, tukazungumza na akanambia na kesho nitakuwepo hapa uwanjani. Kwa hiyo ndo nikaenda, ilikuwa FC Lupopo na Manyema.
Okay. Yule ni mtu wa mpira na ni rais wa klabu ya Yanga. Na mimi kuna kitu chochote mtakuwa mmeongea labda cha kimpira. Mazungumzo ya kimpira baina yako na engineer alikuwa ni nini?
Ni hivyo tu, pia kiupande wangu mimi kunipongeza kwa sababu aliona mechi pale hivyo, na akanambia tu zidi kupambana na pia kuona yeye mwenyewe, yani anasema mpira huku hivyo najitahidi, lakini naona kama ligi ya huku kidogo hivyo, kama na michakato mingine unaweza kufanya kupiga hatua sehemu nyingine itakuwa vizuri. Ni vitu hivyo tu tumeongea.
Kwa ni kati aliyekushauri kwamba unaweza kuangalia nchi nyingine na si Kongo?
Yani alinishauri kwa sababu baada ya kuona ligi jinsi inavyoenda, yani vile inavyoendeshwa hivyo.
Okay. Na kuna wachezaji ambao wanacheza Kongo tumesikia wanakuja Tanzania akiwemo Boka kama sikosei, right?
Mimi sijui kwa sababu hivyo tu mimi mwenyewe nasikia kama unavyosikia wewe hivyo.
Lakini si unawafahamu uchezaji wao ni wachezaji wa aina gani, na pengine wakifanikiwa kuja Yanga wanakuhusishwa, unadhani wataisaidiaje Yanga?
Kama huyo Boka mimi naweza nikamzungumzia kidogo kwa sababu nimecheza naye mechi tatu. Yaani mechi tatu akiwemo, yani ni mchezaji mzuri. Yaani kama kwa quality yake kuja Yanga, kiupande wangu mimi nahisi ni chaguo zuri, yani Yanga walilolifanya kama kweli atakuja Yanga. Kwa sababu nimecheza naye mechi tatu.
Okay. Na umecheza Yanga, imechukua taji la ligi kuu FA, labda pia kama ulikuwa unafuatilia mechi unazungumziaje na ulionaje Yanga ya msimu huu?
Yanga msimu huu naweza nikasema imezidi kuwa bora kwa sababu naamini Yanga kila siku zinapoenda inazidi kuwa bora kwa sababu na ndio walivyojipangia. Michakato yao ni kila siku Yanga kupiga hatua. Na mimi kiupande wangu nilivyoiona naona Yanga imeongezeka ubora.
Okay. Wachezaji gani ndani ya kikosi cha Yanga unaona walikuwa the best?
Mimi nikasema timu nzima. Timu nzima ni walikuwa wanacheza kwa kwanza wanacheza kwa viwango vizuri, alafu pia na jitihada. Unajua kwenye mpira jitihada pia ni muhimu sana. Kwa hiyo walikuwa wanapigania ubingwa wao tena na Mungu amewafanyia wepesi, wameweza kuupata.
Kulikuwapo na ile kukimbizana kufunga mabao kati ya Feisal Salum Toto na Aziz Ki. Wakati huo bado unaendelea, ulikuwa umewahi kuongea na Fei kwa sababu ni rafiki yako na labda ulimwambia nini?
Mimi kiupande wangu ili naweza nikazungumzia, nilitamani sana achukue kiatu Fei. Na nilikuwa ni mtu ambaye naweza nikasema kabla hata mechi namwambia sometime hivyo, hata namwambia bwana leo siku, si unajua kuna siku sisi Waislamu kuna siku ambazo mtu unaweza ukafunga kama sunna ili umuombe Mungu. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye namwambia sometime namwambia bwana leo usiache kuamka usiku kumuomba Mungu. Na ilikuwa na baada ya kumwambia hivyo, siku nyingine, siku ya pili unakuta kama hivyo anafunga mbili au anafunga moja hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana Fei aweze kuchukua kiatu, ila pia hata alipokosa pia nilimwambia bwana hicho ndo Mungu alichokujalia, na hiyo ni sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana ambayo umepiga. Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu kwa hicho alichokujalia.
Mechi za mwisho zilikupa pressure, huko Azizi anaenda kucheza na Fei anaenda kucheza.
Kiupande wangu naweza nikasema kwa sababu mechi ya tarehe 25 ile mimi ndio siku ambayo nilikuwa narudi. Kwa hiyo mimi mwenyewe niliingia kwenye live score nikaeka ile alama ambayo mechi zinijulishe. Bahati nzuri mimi natua tu naangalia hivi naona Azam wamefunga 5 afu Fei kafunga 2. Nilifurahi, yani kiupande wangu mimi nilifurahi. Afu nilikuwa huku ilikuwa bado goli la Azizi halijawekwa, kwa hiyo nikaona Azizi alikuwa hajafunga, lakini baadaye kumbe alifunga goli. Kwa hiyo nikasema pia sio mbaya. Ila mimi kiupande wangu nilikuwa natamani sana hivyo Fei achukue kiatu.
Na kwa upande wako mchezaji gani unatamani awe mchezaji bora wa ligi kuu?
Mimi natamani Feisal Salum ndo awe mchezaji bora. Kwa sababu naweza nikamzungumzia Fei. Yaani misimu mingi anafanya vizuri, lakini mwisho wa siku hata kwenye tunzo yani habahatiki. Yani ile hata mimi kiupande wangu namwambia hapa naona kama ulikuwa ni hata wewe upate hata tunzo hata midfield au vipi vitu kama hivyo. Ananiambia mwanangu hivyo tu ukifika nitapata. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana hivyo msimu huu Fei awe mchezaji bora.
Pamoja na kiwango alichoonyesha Fei, unakizungumziaje kiwango cha Aziz Ki?
Aziz Ki ni mchezaji mzuri.
Sio kama kusema natamani hivi Fei kwa kama ndo Aziz Ki ni mchezaji mbaya. Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Yaani ukiwazungumzia wachezaji yani kwa ligi yetu ya Tanzania labda useme wazungumzie wachezaji wawili, kwa hiyo huwezi kuwakosa labda Faisal, Aziz Ki. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri wote.
Umecheza timu tofauti. Ulivyoenda Marekani, ile timu kwa mkopo, ulirudi Yanga, ulienda Kongo, wapi umepiga pesa nyingi?
Kwenye pesa tena. Hamna, pesa ni za kawaida tu sehemu zote hivyo, za kawaida tu.
Ulipovuna nyingi katika hizo timu ni timu ipi?
Hakuna. Pesa ni za kawaida tu. Pesa ambazo unazofanyia kazi ndo ninazolipwa. Kwa hiyo kote yani naweza nikasema napata pesa stahili nazotakiwa kupata napata.
Unaionaje safu ya ulinzi ya Yanga?
Ni safu bora sana. Hasa kwa msimu huu naweza nikasema ni safu bora sana. Yani ukazungumzia wachezaji wote ambao wanacheza kwenye eneo lile wako vizuri. Wote wako vizuri.
Labda na kwa upande wa Simba, unadhani wamekwama wapi kuchukua hayo mataji?
Naweza nikasema labda ni kipindi fulani tu kinapita, kwa sababu hata Yanga kuna kipindi walipitia maisha magumu kama hayo ambapo na mimi mwenyewe nilikuwepo. Kwa hiyo naamini wao ni timu kubwa pia Simba, kwa hiyo naamini watafanyia kazi waone wapi walipokosea ili warekebishe. Sio kama wao sio wazuri, isipokuwa Yanga ni bora zaidi, ndio maana hivyo unakuta Yanga sasa hivi wanachukua ubingwa. Kwa hiyo na wao Simba watajitahidi wawe bora ili na wao waweze kuchukua. Sababu bila Yanga kuwa bora ina maana hata wao wenyewe vile vile wangechukua.
Wakati ulipokuwa unacheza Yanga na sasa hivi, mchezaji gani wa Simba ambao wewe ulikuwa ukienda unasema huyu kwa kweli natakiwa kuanza sana kumkaba?
Unakuta na hivyo. Yaani wanakuwa ni wengi kwa sababu kipindi kile mimi nacheza ilikuwa kuna mchezaji kama Okwi. Unajua ukienda sometime hivyo wenyewe wanakuambia uende na uzu. Okwi alikuwa, hata Boko alikuwa bado ipo kwenye ubora wake. Ilikuwa wachezaji Okwi, Kagere, si unajua naye ni msumbufu sana. Kwa hiyo ni wachezaji hao.
Na kwa msimu huu unaona Simba wamefanya vizuri?
Kiupande wao wamejitahidi, wamefanya vizuri.
Wachezaji.
Yani wachezaji waliofanya vizuri. Wachezaji si wanajionesha. Wanajionesha kama Saido, umeona bado kaendeleza kuwa yeye ndo mfungaji bora wa Simba. Kafanya vizuri. Kipande wangu naweza nikamsifia yeye kwa sababu ameendeleza, unajua ni midfield kutoka msimu uliopita kawa mfungaji bora, alafu na msimu huu ni mfungaji bora wa timu yake. Kwa hiyo kipande wangu mimi nampongeza Saido. Amefanya vizuri.
Unazungumziaje ushindani wa wachezaji wazawa na wageni kwa ligi ya Tanzania?
Ushindani unakuwa mkubwa hivyo kwa sababu unajua asilimia kubwa kwanza wachezaji wa kigeni wakija hapa wanaweza nikasema wanapewa kipaumbele. Ukiachana sana sana mashabiki wanapa vipaumbele sana wachezaji wa kigeni tofauti na wachezaji wa ndani. Sababu hata mimi mwenyewe sometimes naenda uwanjani naangalia labda siku ambazo nilikuwa sipo kwenye mechi nakaa juu. Yaani mzawa anapokosea yani maneno yanakuwa mengi, ila mchezaji wa kigeni anaweza akakosea akapigiwa na makofi juu akaambiwa bad luck bahati mbaya. Kwa hiyo kiupande wetu sisi wachezaji wa ndani inakuwa inatuuma. Inatuuma sana, kwa hiyo ndio maana unakuta sometimes mtu anakuwa anapambana sana. Alafu ukitizama kama sisi hivyo tukienda kwenye nchi za watu tunachukuliwa kawaida tu, ila wageni wakija hapa wanakuwa hivyo, yani wanapewa nafasi kubwa.
Lakini pia kuna swala hili la Faisal. Baada ya Faisal kwenda Azam, ni kama mashabiki wa Yanga wanamkataa fulani hivi. Umeona? Yaani kuna wakati mwingine hata kwenye mitandao ya kijamii kuna picha zile anapigwa anaonekana ni mtu ana stress. Labda wewe kwa upande wako kama rafiki yako unakuwa unamwambia kitu gani ili kukaa kwenye mstari?
Mimi upande wangu naona simuoni kwa ana stress, japokuwa unajua mambo haya mitandaoni sometime unaweza ukasema uyapotezee, lakini mengine sometimes unajua ni akiwa unayaona yanaweza kana kugusa, yanakugusa kiupande fulani. Ila unajua washabiki wa mpira hususan naweza nikazungumzia wa Tanzania hivyo, hiyo kuongea hususan kama hivyo labda mazingira ambayo aliondoka Yanga. Kwa hiyo nahisi ni kawaida kwa wao kuongea vile, japokuwa Sio vitu vizuri. Hata mimi mwenyewe binafsi nakuwa sometimes unapoona hivi inaniuma, yani kuona mchezaji mwenzangu vile labda watu wanamzungumzia afu vitu ambavyo naweza nikasema hata so vya kumbeza, kwa sababu unakuta mtu sawa kweli imetokea sitofahamu mpaka kuondoka Yanga, lakini ifike sehemu yule ni mfanya kazi, wamwache afanye kazi. Kwa hiyo pia kiupande fulani vile kufanya vile pia naamini mwenyewe inampa hasira au inampa hamasa ili aweze kufanya vizuri zaidi, ili awaoneshe kama mimi nina uwezo mkubwa. Yeah.
Kuna wakati natokea unampigiaga simu labda kumshauri.
Mimi yani naweza nikasema ni labda ipite siku nyingi, labda siku mbili au siku tatu ndo yani tusiongee. Yani haiwezi ikafika labda wiki bila kuongea. Hata sio lazima masuala ya mpira, lakini tunaongea hivyo kama ni watu ambao ni watu wa karibu.
Okay. Uliangalia FA fainali ya Azam na Yanga?
Niliangalia.
Okay, uliona kilichotokea kwa Fei?
Si alipiga penalti ile kampoteza kipa au
Nje na penalti. Kabla ya kupiga penalti uliona tukio lililofanya?
kabla kupiga penalti? Kabla ya kupiga penalti au baada ya kupiga penalti?
Bado.
Okay. Baada ya kupiga penalti. Alifanya kwa sababu najua hata mimi mwenyewe ilinitokea, ilikuwa ligi ya Mapinduzi tulicheza na hiyo Azam penalti, alafu ilikuwa ni penalti ambayo mimi nikikosa ndo tunatoka nusu finali. Kwa hiyo wakati kuwa unaenda kupiga penalti, washabiki si unajua na kuzomea. Kwa hiyo unapopata lazima ni wanyamazishe. Sio kama mimi naamini Fei sio kama kanyamazisha akasema na nyamazisha Yanga, isipokuwa na uhakika ule muda anaenda kupiga penalti, wale washabiki waliokuweko pale walikuwa wanaweka makelele. Kwa hiyo ile kumzomea ili wamtoe mchezoni. Bahati nzuri amepata ndo kawaambia nyamazeni. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Na je, labda ulimuuliza kwa nini hajavaa medali?
Medali mimi sikumuuliza. Hivyo mimi sikumuuliza kwa nini hajavaa medali. Pengine si unajua ana medali nyingi. Kwa hiyo labda ameona hii nisivae.
Na ile utani sasa wanamwekea hadi nyimbo kwamba anaenda kusemelea kwa mamake, wanamuona, wanamuonyesha anaenda yule, wewe inakugusa au unakuwa unamwambia nini labda kiona?
Wanazungumzia mama yupi kwanza, kwa sababu sije kawa kwa sababu ameona ile issue yake aliizungumzia Mheshimiwa Mama Samia, labda atakuwa anamwambia anaenda kusema kwa Mama Samia ama anazungumzia anaenda kusema kwa mama yake mzazi.
Hawajamtaja mama, lakini Fei kwa sasa anatokea Zanzibar.
Kwa sababu anatokea Zanzibar, kwa hiyo si unajua tena na ile issue yake tena inaonekana yeye amezungumziwa na Mama Samia, kwa hiyo sijajua wamemzungumzia mama yupi.
Okay. Jasho lako la soka Ninja tangia umeanza kucheza labda limekufanyia nini?
Jasho.
Kwamba umeweka alama gani?
Alama namshukuru Mungu, alama yangu kubwa hivyo kwanza kuisaidia familia yangu na mimi mwenyewe maisha yangu kwa jumla, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Okay. Na watu wengine wanaweza kuona we ni msera na hivi wachezaji wengi wanaonaga labda ni watu ambao mna mambo mengi. Wewe ni msera au umeoa?
Mimi nimeoa mpaka sasa hivi na mke mmoja, lakini kwa hiyo kuna nafasi kama tatu hivi zipo wazi.
Wewe. Okay, pamoja na hivyo ulikuwa unasema ulikuwa unafuatia ligi kuu ya Tanzania. Labda unaweza kunitajia kikosi chako cha msimu?
Naweza nikakitaja. Kiupande wangu mimi naweza nikakitaja.
Kwa mfano?
Namba 1 pale mimi nitamweka Diarra. Namba 2 yao, namba 3 Mohamed Hussein. Namba 4 na 5 pale taangalia ambao wamecheza sana. Tamweka nani? Ibra Bacca na Dickson Job. Namba 6 Aucho. Namba 7 tamweka nani huyu wa Azam ule Kipre. Namba 8 nitamweka Mudathir Yahya. Namba 11 huko nitamweka Maxi. Mbona kama nani? Namba 11 nitamweka Azizi. Alafu namba 10 pale nitamweka mchezaji bora wa msimu Faisal Salum. Alafu namba 9 nitamaliza na Waziri Junior.